Karangu Muraya ameweza kuchoma tena. Hata sikuwa nime expect jamani, sistaki ameweza kupigwa picha akiwa pale kwenye klabu akibugia mvinyo akiwa na chupa moja ya vodka safi sana, akibugia mdomo wake na taban iko kwa kichwa, au sijui nani alimfanyia ile kitu, meno ikang'oka kwenye hiyo event. Watu wangu hapa, kabla nikupashe hayo na mengine mengi, make sure umeweza kulike na kusubscribe kwa hii YouTube channel ya EMK, yani Eve Media Kenya. Siku zote naambia hiki ndicho kituo namba moja kinachokuletea habari na stori zinazo trendi bila kuongeza ama kutoa kitu. Jamani, iko hivi, kuna mwanadada ambaye anafahamika kama, tusimtaje jina, but ni sister yake Karangu Muraya ambaye alichukuliwa video akiwa pale kwenye klabu moja hapa jijini Nairobi, ambapo alikuwa starehe zake, alikuwa anaendesha tu mambo yake vizuri vizuri na inafahamika kuwa akili yake imekuwa kidogo haiko stable kuanzia ile nyakati ambapo ndugu yake Karangu Muraya amekuwa involved in this particular whole street fights. Kuna kitu iliweza kumuingia kwa kuwa alikuwa anampenda sana, akaona it is getting out of hand. So on Friday aliweza kupigwa ama kuchukuliwa video akidance kwenye klabu na chupa moja safi ya mvinyo. Haijulikani ni nani alikuwa amempeleka pale kwenye klabu, lakini inafahamika kabisa huyo ni dadake Karangu wa Muraya. Hii familia ni kama imeanza matatizo mengi na zinaenda zikifuatana fuatana. Nataka nikurudishe nyuma kiasi. Ile wiki ambayo Karangu Muraya alikuwa na trenda na bibi yake Trizah, kuna accident ambayo iliweza kufanyika involving Karangu Muraya's brother, ambaye siku nyingi watu wamekuwa wakisema ako na sauti ya umama kwa kuwa anaongea na sauti nyororo, sauti ya upole kama ile ya Deputy President Kithure Kindiki, you know? So kuna huyo brother ambaye aliweza kupatana, ni anakuanga driver wa hizi lori, huanga anafanyia kazi kampuni moja ya unga hapa nchini Kenya, na sisemi ile unga nyingine ya Mombasa, mimi nasema unga ya kupika ugali. So my guy, msiweze kuja hapa kunivamia mkisema jamani, wewe ulisema nauza cocaine. Ah, mimi sijataja hiyo unga. Huanga anaendesha hizo lori tunaziitanga dump trucks, lakini watu wengi wanapenda kuziita tipa. Aliweza kupata accident na akaumia sana, akakimbishwa hospitali hiyo siku. So mtu wangu hapa, ukiweza kushikanisha hiyo story ya brother moja wa Karangu ushikanishe na brother yake. Sasa huyo alipata accident, Karangu naye alikuwa involved in marital fights online. Hiyo bado inaendelea kuweka pressure kwa huyu dadake. Sasa nataka kuonyesha pahali ambapo hii shida yote iliweza kutokea. Sasa ukiondokea hao wote, kuna huyu ndugu yake mmoja anayejulikana kama Karuga, ni kifunga mimba ama kitinda mimba, sijui nyinyi mnaitaje, yule last born anajulikana kama Karuga, ambaye watu wengi huanga wanasema akili yake ni kama haiko timamu vile, yani kuna mahali inakuanga na kasoro kasoro, kwa kuwa hata ukimsikiliza akiweza kuzungumza unaweza tu tell all of mwambie, jamani, huyu jamaa hako straight kabisa, kuna mahali ambapo amelegea legea. Na huyo ndugu anajulikana kama Karuga. Watu wanamjua huko online juu ya kupenda kuleta madrama nyingi. Na mwezi kama mmoja uliopita sasa, kabla hizi saga zote ziweze kufanyika, kuna hii siku ambayo Karuga aliweza kujifukuza. Unajua alikuwa anaishi nyumbani pale Matangi pale kwa first wife wa Karangu. Saa huko ndiko alikuwa anaishi. So aliweza kujifukuza akaingia TikTok na akatoboa mambo yote waziwazi. Jambo la kwanza ambalo aliweza kusema, ndugu yake Karangu Muraya huanga anafinyilia na huanga haangalii familia. So na akaweza kuweka wazi jinsi ambavyo Karangu Muraya anakuanga manipulator. Although he is a bigger brother, but yeye bado ni manipulator. Hiyo tusifiche. Pia aliweza kusema jinsi ambavyo Karangu Muraya huanga anajifanya anashughulika na familia yake, lakini hakuna maneno huanga anashughulika nayo.
Pia hili jambo ambalo liliweza kukera watu wengi, Karuga aliweza kusema Karangu Muraya huanga haitikishi familia ya kwake waweze kuingia kwenye mtandao wa jamii, na alikuwa amekataza kabisa. Unajua ni kwa nini? Kwa kuwa alikuwa anahofia hizi siri zote zitakuja kuanikwa kwenye mtandao wa kijamii. Angalia sasa, na hiyo drama iliweza kwenda live sana na watu wale tunasema maadui. Unajua kila mtu ako na marafiki na maadui. Wacha niseme maadui wa Karangu, wakati walisikia hiyo story waliweza kuipasha moto, kuipasha moto kabisa. Unaona hao bado wanaongelea Karangu vibaya hadi hiyo wakati walikuwa wanamuongelea. Mimi niliripoti kila kitu jinsi ambavyo ilikuwa, sikuwahi muongelea vibaya, but najua he is not so good. You know everyone, hakunanga mtu mpoa. Hata mimi naweza kuwa sure I'm not good in everything. I'm not good in everything, my guy. Hakunanga mtu anakuanga, kila mtu anakuanga na kasoro za kwake, lakini ni vizuri sisi kuweza kusoma na kuweza kurekebisha yale makosa ambayo tumeweza kuyafanya. Sasa Karangu alijipiga kifua na kuendelea na safari, akasema, Karuga, mimi nimekuhakikisha ufanye mambo ya mtandao, sikufukuza nyumbani, na juu sasa hivi huna mahali pa kukaa, kuna ploti ambayo nimejenga, yani ploti za kukondesha, si apartments, ni ploti zile za sitasema ziko wapi, lakini ziko area tu za mjini, hata kama ni Kiambu, si Kiambu Kiambu ndani, ni Kiambu outskirts, my guy. So Karuga aliweza kupatiwa room moja pale, akaambiwa fanyanga mambo yako huko, shughuli zako, kama unataka kufanya mambo ya mtandao uko free. Kuanzia hiyo siku jamani, wacha mimi nikuambie story kuanzia sasa mwanzo. Hapo ndipo drama za huyu mtu anayejulikana kama sistake Karangu Muraya zilianza, kwa kuwa mawazo ilianza kumkwaruza juu. Angalia, kuna story ya Karuga ndugu yake, kuna hii story ya ndugu yake ambaye aliweza kupata accident after Karangu kesi yake imeripuka. Kuna bullying ambayo Karangu na familia yake ilikuwa ina go through. Kuna mamake Karangu alikuwa na pasho sana pale kwenye mtandao wa kijamii. So haya mambo yote ukiweza weka pamoja, ikaathiri huyu dada ambaye nimeonyesha kwa video, alikuwa anabugia pombe, ilhali yeye tunajua ni wa dini ya Wakorino, the Turban people, ambao sisi siku zote tumeweza kusema watu wa Turban wanakuanga watu ambao tunaamini wameokoka, hawajishughulishi na hizi masherehe sherehe ambazo zimezidi. Kwanza ukiongeza hapo mvinyo, hapo walienda extreme. So mtu wangu wa power, hayo ndio yaliweza kuleta shida kwa huyu mwanadada. Even if it is you na familia yako inaweza kupitia kwa haya mambo yote, inaweza kufikia to some extent hauko sawa in your own mind. So huyu mwanadada mahali ambapo aliona, "Ah, wacha niende hapa nione kama at least nitapata starehe," aliweza kuandamana na marafiki wakaingia kwenye klabu, akaenda hadi pale mbele. Unajua Wakorino sijuangi inafanyikanga aje. Mmekuwa mkiona hizi stories zikitrend from last year but one, ambapo Wakorino wakionekana kwenye klabu lazima wapushiwe hadi pale kwa stage, lazima aende aimbe ngoma moja, lazima DJ amwekee ngoma ambayo ina alafu watu wakiona ni Mkorino, attention of course inakuja. Kuna mtu atampatia pombe. Wakati aliweza kupatiwa pombe akaona jamani, si pombe ni ya kukunywa, na akasema pombe si mbaya. Wakati alibugia pombe ya kwanza, chupa la kwanza, chupa la pili, zikashika zikamuraru. Hatimaye sitaki kuelezea zaidi ya hapo ni nini kilichoendelea kufanyika baada ya hapo, lakini kama unataka kujua ni nini kilifanyika hapo, tupatane papa hapa. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari.